Kuna moja iko hapa chini, sijui kama iko chini.
Anajikokota polepole angalau pumzike kwenye kiti hiki. Favour Gathura ni mwingi wa mawazo kutokana na maradhi anayougua.
Na Favour aligonjeka akiwa mtoto mdogo kama 7 years, na alafu ugonjwa yake, roho yake haijakuwa ikipiga vizuri, na macho yake pia iliafektiwa na hiyo shida ya moyo.
Mwaka 2018 alipatikana na ugonjwa wa moyo wa baridi yabisi ambao hufanya vali za moyo kukosa kufanya kazi kabisa. Miaka 5 sasa, kijana huyu mwenye umri wa miaka 12 anapambana na hali hii kwani hana budi.
Juzi tarehe 11 tukarudi Mediheal, alafu daktari akasema sasa yeye amekuwa stable, na kama ako stable sasa anaweza enda atibiwe, sababu ako na rheumatic heart disease. Valve zake mbili hazifanyi kazi. Huyu mtoto hawezi ona vizuri, huyu mtoto hawezi hata fanya chochote, hata kusoma kwa shule inakuwa na shida.
Watu wasiopungua 200,000 hutambuliwa kuugua ugonjwa huu kila mwaka nchini, na madaktari wanaeleza kuwa waathiriwa wengi huwa ni watoto. Favour sasa anahitaji kufanyiwa upasuaji, ila tatizo ni kuwa familia yake haina fedha. Upasuaji huo unagharimu zaidi ya shilingi milioni 1.5.
Sababu pesa yenye imeitishwa imekuwa mingi kuliko yenye naweza pata. Haso yangu ni ya kuuza manguo tu, ile ya kusungusha huku tauni hii, ya kuuzia makastoma, kuwatafuta, na mara kwa mara unaenda unakosa mpaka pesa yako tu ya kupata mapato ya siku. Imekuwa ya kukimbiza mtoto usiku hospitali, mara amelazwa, mara ni kukunywa dawa, hata yeye ameshindwa, mara anashindwa kukula sababu ya kumeza dawa muda mrefu.
Ugonjwa huo hutokana na homa ya baridi yabisi ambayo husababisha matatizo kadhaa ya koo pamoja na vali za moyo kushindwa kufanya kazi. Njia pekee ya kurekebisha hali hii ni upasuaji.
It mainly affects from the throat. When it's not treated, it trickles down to the heart and damages the heart valves, and that is when someone can get rheumatic heart disease.
Je, dalili za ugonjwa huu ni zipi?
These patients will mostly prevent with sore throat, that is the main symptom. Then they will come with joint pains. They will also prevent with fever, episodes of fever going up and coming down. Then they will also have failure to thrive, and they can also come with multiple complaints.
Mtu anaweza kujikinga vipi na ugonjwa wa moyo wa baridi yabisi?
You first get rid of the streptococcal infection, and that is why when you can come in with antibiotics to prevent the streptococcal infection that will cause the rheumatic heart disease.
Homa ya mapafu pia inaweza kuzuka kufuatia maambukizi ya koo na bakteria, na ikiwa maambukizi hayatatibiwa. Homa ya baridi yabisi hukumba asilimia 3 ya watu. Nikiripotia K24 TV, mimi Electin Odera.